This is my perspective, right? Watu wengi wametufollow kwenye mitandao ya kijamii. Tukiposti vitu wana comment, tukiweka vitu wana follow, tukiweka kitu cha kwanza wanashabikia. Lakini kama una account mtandaoni alafu unaona watu wana comment all the time, that is not your client. Let me tell you why. Okay? Let's sit here and let me tell you why. 90% ya wale watu ambao wana comment posti zako kwenye mtandao, wana kufollow, wana share, wana like na kadhalika, 90% yao sio wateja. Kivipi nakwambia? Asilimia 60 ya watu wote ambao wanakufollow kwenye mtandao wa kijamii ni watu ambao wanakufollow kutokana na content unazoshare. Inawezekana unaposti content nzuri, wanavutiwa nazo. Inawezekana unaposti bidhaa ambazo wanavutiwa nazo, lakini sio wateja. Wamevutiwa na kitu ulichokiposti, sio mteja. Tofauti ya mteja, nilikwambia mteja lazima umpime kwa anamudu bei, ana utayari, anapatikanika. So unajua zile affordability, accessibility. Yeah. So wale asilimia 60 sio wateja. Now asilimia 20 nyingine ilobaki, wale wamekufollow kwa sababu wanakamilisha ratiba kwamba na mimi nina followers, na mimi kuna watu nimewafollow, kuna content nasoma mahali na kadhalika. Umeelewa? Now 15% ya hao watu ambao wamekufollow, wale wamefollow kwa sababu marafiki zao wamewaambia wakufollow, au wameona marafiki zao wananufaika na wewe na wao wakakufollow. Asilimia 5 iliyobaki ndo watu ambao wanajua mimi nataka niwe mteja wa huyu, au mimi ni mteja wa huyu, au mimi namwangalia huyu jamaa nataka siku moja nifanye naye kazi. Now you got the point. So unapoanza kupata engagement kwenye account yako, what you need to do to focus kuwa transform wale watu ambao wamekufollow kuwa wateja, cause wale sio wateja wako. Hata kama wana comment na wewe kila siku, wana like kila siku. Ukitaka kuniamini, don't you know wakati unaposti bidhaa haipati engagement, ila ukiposti vitu vingine una engage. Don't you know wakati unatangaza ofa zako, unatangaza event, unatangaza ni hawarespondi chochote. Post yote ambayo inahusu au kutoa pesa hawahangaiki nayo, lakini post ambazo zile zile ambazo wamekufollow nazo they just comment. You see the difference? Now hii ndo unatakiwa ujue kwamba the more effort unafanya kwenye mtandao wa kijamii, ina maana only 10% ndo mafanikio. Kwa hiyo kama unafikia watu milioni 1, kwa hiyo ni watu 100,000 ndo wateja wako. Kama unafikia watu 100,000, watu 10,000 ndo wateja wako. Kama unafikia watu 10,000, watu 1,000 ndo wateja wako. Kama unafikia watu 1,000, watu 100 ndo wateja wako. Kama unafikia watu 100, watu 10 ndo wateja wako. Kama unafikia watu 10, mtu mmoja ndo mteja wako. I hope mpata idea. So now double your effort, fikia watu wengi zaidi, kwa sababu hao ulionao sio wateja wako. You love it. So kama umeenjoy this information, umeona ina make sense, unafurahia, usisahau kusubscribe, share video hii, ipe thumbs up kama kweli umeenjoy and follow me hapa hapa kwenye platform hii. Nitakuwa nakutengenezea video nyingi zaidi, nitakupa maarifa, weledi na kadhalika, and fursa ambazo unaweza kuzipata kupitia mitandao, fursa unaweza kufanya ukiwa nyumbani na kadhalika. Naitwa Duka Huru, until next time,